Kwenyu wali strike.
Wacha wa strike, wacha wa strike. Sasa walikataa watoto wachapewa mtihani yao wewe,
Kisii University wame strike. Wakapigwa, wakatishia polisi.
lakini wale
Unanipiga nitakuroga.
Sasa polisi ya kirogo atafanya nini?
Walitishia polisi, nitakuroga tumbo irudi kwa mgongo. Polisi alikuwa hivi na sugu sugu. We.
Wewe kizunguzungu waachana kizunguzungu waacha kuingilia kazi ya polisi.
Lete chai, lete chai. Eh?
Unajua kuna jamaa mwingine wa kizunguzungu alifanya nini?
Eh.
Alikuwa anatamani kuwa polisi.
Eh.
Sasa sio ya hiyo person ya kukuwa polisi, akajifanya polisi kwa mtaa.
Mm. Eh. Mm.
Sasa ukifanya makosa, chifu anamtuma, anakuja anakufunga na kamba, kuna jela mpaka kwake. Wewe kufungia huko.
Na ni sungu sungu.
Eh.
Walipiga watoto wa university.
Lakini sio vizuri, sio vizuri.
Uliona mpaka wasichana vile walikuwa wanapigwa?
Ah, hiyo sio vizuri.
Hmm?
Hiyo itanifurahisha.
Ah.
Lakini wacha nikuulize.
Mimi kuna na bado ma lecturer wanasema wanataka kustrike.
Mwanakijana.
Wanataka kustrike kuongezewe mshahara na Uhuru amepunguza mshahara yake.
Mwanakijana ba.
Do you know Uhuru amesema mshahara yake 20% inakatwa.
Lakini 20%.
Yake na Ruto.
Ah, lakini
Niseme kitu cha ukweli. Ruto hajafurahi.
Atafurahi.
Ruto hiyo ni pia pressure. Pia pressure ndio inafanya akubali akatwe.
Inaitwa pia pressure ndio nini? Pia pressure ndio nini?
Si ni Ruto, Uhuru amefanya akubali.
Oh, university yake.
Eh.
Oh, sasa kama mimi nikubali tukate.
Unataka kuniambia ati Ruto sasa amefurahi ati mshahara yake imekatwa?
Mwenye alikuwa anaongea kivicha white.
Eh? Eh? Ameongea na Uhuru, kata lakini chini ya maji unirudishie. Mimi sikudanganya.
Sasa
Ruto is not happy hiyo 20%. Unajua mtu alikuwa anafuga kuku akatwe 20%.
lakini hiyo ni kama kuchukua mayai yote.
Eh? Hapo lazima hata aliongea na Uhuru.
Lakini hata wewe.
Unye, yani uko serious? Ukate 20%. Kwani unataka kunirudisha kwa kuku? Lakini ni sawa. Lakini serikali inatumia pesa vibaya. Mimi na advice watu. Kama mimi ningeulizwa. Nini?
Wewe kwani unataka kuweka chai kiasi gani?
Najaza.
Wewe ndio unakuchanga hapa na staili zako. Ati sitaki bure, hutaki kuchajiwa lakini weka bure. Hiyo staili yako.
Ati serikali inatumia pesa vibaya. Ati mtu ako na gari ya serikali anaenda nayo kulewa.
Huyu jamaa alipatikana Kakamega.
Na gari ya serikali.
Na kwanza yanakata.
Gari za serikali ziwekwe cut out.
Kata out.
Na ziwekwe tracker. Mtu huwezi enda ushago na mafuta ya serikali.
Kata out ndio nini tena?
Umetoka hapo umeenda ushago, hiyo mafuta ni ya serikali na hakuna kitu yenye mtu unaenda kufanya, gari si yako. Kitu kingine tena yenye nakula pesa ya serikali ni maua. Hizi maua zenye wanaekea hapa Uhuru Hussein anaongea president kwa mkutano.
Maua. Kwani inatoka pesa ngapi?
Do you know hiyo maua wanasema ni 2 million.
2 million.
Receipt yake.
Hivi tutachuna hapa nje. Si, mimi nipatie tena nitakuwa nabaletea bure. Kitu gani?
Na tena Uhuru tena ameongeza tena amesema tena ati mimi nakwambia usomange gazeti.
Mimi nikisema msafara.
Amesema 20% ya sijui watu wa NGO wakate 20% ama waende nyumbani.
Enyewe kama
Mtu kama mimi sina kazi. Ufute watu kazi, mimi niende hapo.
Wafuta kazi.
Unajua nilikuwa naona hiyo news na jirani yangu na alikuwa amefurahi sana ako jobless. Sema haki ya Mungu mimi sina shida. Hulu, buta watu niandike. Mimi sitaki mshahara, mbona nikusalimiange asubuhi. Asubuhi naamuka nasalimia president. Hiyo imetosha. Ana haja mshahara. Na hii bado magari za nini? Inaitwanga TGK.
GK. Esale kondo, eh?
Ah. Hii magari msafara escort zimekuwa mingi.
Ya msafara hii escort. Mapunguzo kwanza ya Uhuru hakuwa naenda na motorbike mbili.
Hapana, Uhuru aanze kwenda na ile Probox yake yenye alikuwa nayo town.
Hata wewe wakupatie tena. Hii ilikuwa hapa kwa chama.
Ah, alikuwa amezima kwa jamu. Hiyo inapunguza mshahara.
Takuchiwa. Lakini yenyewe hivyo alikuwa, lakini ni vizuri ukiona president anakwama kwa chama, alafu anasema huyu anajua economy.
Pesa serikali itapata pesa. Nani? Umeona hiyo kitu Raila amesikia hii mambo ya mshahara vile nenda mpaka akaenda Amerika.
Sasa ataenda kukaa kwa nani huyu?
Wewe, unajua ameachia nani chama? Ameachia nani Anyang' Nyong'o.
Anyang' Nyong'o hapana.
Mimi nidhani Anyang' Nyong'o ako Amerika.
Alienda akaa kwa nani?
Sasa Lupita huko Amerika anakaa kwa nani?
Anakaa kwa anti yake.
Lupita anakaa kwa anti yake ama kwa hostel.
Anakaa kwa anti yake. Sasa niambie mkichazana kwa anti.
Anti yake aje. Lupita, hiyo skasi isikudanganye, kimbia wote vyombo.
Vijana kwa hati yake ya kielele.
Mimi wacha nikwambie Choros. Wacha nitafute nini hapa nyuma.